Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Vuta nkuvute nchini Kenya kufuatia maandamano ya upinzani kwa wiki ya 4 wakiituhumu tume ya uchaguzi kwa upendeleo.
Hawawezi kuondolewa kupitia maandamano. Kuna mpango mwafaka ambao uko kwenye katiba, wapeleke petition yao katika bunge.
Tume ya haki na uchunguza maelfu ya matukio ya ukiukaji wa haki za binadamu vya zaidi ya miaka 60 iliyopita yaundwa Tunisia. Mjadala mkubwa umezuka nchini Ufaransa juu ya mitindo ya mavazi ya Kiislamu. Je, ni utumwa? Katika michezo usiku huu, Van Gaal afungishwa virago. Licha kunyakua kombe la FA siku ya Jumapili, meneja huyu afukuzwa kazi Manchester United, huku Mourinho akitarajiwa kupewa kazi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Watu watatu wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa wakati polisi wa kuzuia ghasia walipokabiliana na waandamanaji wa upinzani katika miji mikubwa nchini Kenya, wakitaka tume ya uchaguzi ijiuzulu. Mtu mmoja amethibitishwa kufa mjini Kisumu na wawili zaidi inaripotiwa wameuawa mji jirani wa Siaya. Chama kikuu cha upinzani CORD kimetoa wito kufanyika maandamano kila Jumatatu mpaka tume itakapojiuzulu kabla ya uchaguzi mkuu mwakani. Upinzani unaituhumu tume kupendelea chama kilichopo madarakani. Mwandishi wetu David Wafula anaarifu zaidi.
Maandamano mjini Nairobi na katika miji mingine mikubwa ya Kenya wiki 4 mfululizo. Kila Jumatatu wanaandamana. Hapa ni Kibera, makazi makubwa kabisa ya mabanda Nairobi. Mtafutano kati ya waandamanaji wanaorusha mawe na polisi wa kuzuia ghasia. Uchaguzi ni mwakani, lakini upinzani unaamini kuwa tume inapendelea na wanataka maafisa wake wajiuzulu.
We just want the IEBC to come out.
Tunataka IEBC ijiuzulu.
To come in.
I don't like the referee.
Simpendi refa, aondoke, refa mwingine aje.
Why the burning tires and rocks?
Kwa nini kuunguza magurudumu na kurusha mawe?
That's the only way we can
Hivyo ndivyo tunaweza kujieleza.
express our views.
Maandamano si mapya Kenya na mara zote ni makabiliano na polisi. Lakini ukichukulia mauaji yaliyotokea baada ya uchaguzi wa 2007, kuna wasiwasi zaidi kuhusu maandamano ya kisiasa ya aina hii. Polisi wa kukabiliana na ghasia walianza kushika doria jijini Nairobi mwendo wa saa 5 asubuhi, na tumeshuhudia watu wakitawanywa, hasa wale ambao wanakusanyika kwa makundi madogo madogo katika jiji la Nairobi. Na tumeona vijana ambao ama kundi ambalo lilikuwa linakusanyika pamoja wamekuwa wakitawanywa na vitoa machozi. Wakati kiongozi wa upinzani Raila Odinga alipowasili kuandamana nje ya ofisi za tume, alipokelewa vivyo hivyo. Polisi walisema maandamano hayakuwa halali, hawakuwa na ruhusa ya kukusanyika. Mombasa nako hali ilikuwa ile ile. Na mjini Kisumu, mji wa tatu kwa ukubwa magharibi mwa Kenya, ngome kuu ya upinzani, kulikuwa na ripoti za baadhi ya watu kufyatuliwa risasi na wengine kuuawa, na polisi walifyatua risasi za moto. Upinzani umeapa kuandamana kila Jumatatu mpaka tume uchaguzi itakapojiuzulu. David Wafula, BBC, Nairobi.
Awali leo nilizungumza na naibu rais wa Kenya William Ruto ambaye yuko mjini Istanbul, Uturuki, kuhudhuria mkutano wa kimataifa kuhusu njia za kuwasaidia wakimbizi duniani. Ila mwanzo nikamuuliza kwa nini polisi Kenya wameendelea kutumia nguvu kupindukia dhidi ya waandamanaji.
Wale askari polisi ambao watapatikana wakiwa wamezidi katika ile mamlaka waliopewa ya kuhakikisha kwamba kuna amani na utangamano watachukuliwa hatua, na pia wale waandamanaji ambao wanazusha furugu na wizi na kuleta maafa pia na kuharibu na kuiba mali ya watu wasio na hatia ama wasio ambao hawashiriki katika maandamano pia watachukuliwa hatua.
Lakini hilo si mara ya kwanza mnasema hivyo na hakuna namna nyingine ya kuweza kuwadhibiti kuliko kuwapiga. Maanake tumeshasikia hiyo kauli sana kwamba mtachukua hatua, watachukuliwa hatua polisi walioshiriki, lakini hakuna jambo ambalo linafanyika.
No, mimi nataka tuelewane ya kwamba wale ambao wamepatiwa mamlaka na katiba kushughulikia mambo ya kufuata sheria ni Inspector Generali wa polisi, ambaye sio mtu ambaye anapatiwa amri na rais ama mtu mwingine yeyote. Ni mtu ambaye ako na ofisi ambayo imepatiwa mamlaka, ambayo iko independent kutoka institution yeyote, na yeye na jeshi lote la polisi,
Kwa
wajibu wao chini ya katiba ni kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki katika mambo ambayo hayaleti fujo na wanashiriki katika mambo yao ambao ni haki zao za kibinadamu.
hiyo mheshimiwa, nini suluhu ya suala hili la kuondolewa kwa maafisa wa tume ya uchaguzi? Nini kifanyike kama serikali mnaamuaje?
Wale ambao wanaendesha maandamano haya wanajua kinaga ubaga ni nini inahitajika kufanyika ili kuwaondoa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi. Hawawezi kuondolewa kupitia maandamano. Kuna mpango mwafaka ambao uko kwenye katiba, wapeleke petition yao katika bunge. Kwa sasa wale wanaendesha maandamano haya hawajapeleka petition yeyote kwenye bunge, hawajafuata katiba ama sheria yeyote. Wanatumia mbinu mbadala kujaribu kuondoa wale makamishna ambao mimi sioni kama itafaulu, kwa sababu wanajua katiba inasema vipi kuhusu kuondolewa kwa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi.
Sasa tuhame katika hilo swala, tuje katika hili swala ambalo limekupeleka Istanbul, ambapo dunia imejumuika kutafuta njia za kuwasaidia wakimbizi. Kenya mmeamua mnataka kufunga kambi ya wakimbizi ya Dadaab, kinyume kabisa na dunia tuseme kwa ujumla inavyotaka. Kwa nini mnataka kufunga kambi hiyo?
Sio kinyume. Kwanza nataka uelewe ya kwamba tuko na mkataba kati ya taifa letu la Kenya, taifa la Somalia na kitengo maalum ya United Nations ya UNHCR, ambayo mkataba huo ni wa kuwaondoa wakimbizi kutoka nchi yetu ya Kenya na kuwarudisha kwao kule Somalia. Pili, nataka pia ujue ya kwamba hii kampi ya Dadaab imeshiriki mahali kubwa katika ugaidi ambao unaendelea katika taifa letu, na kwamba yale maafa tuliyopata kule Westgate, yale maafa yaliyotokea kule Garissa University, uchunguzi umethibitisha wazi kwamba ilipangwa katika na hawa magaidi katika kampi ya Dadaab. Na kwa hivyo sisi kama taifa
Unadhani kutokana na kauli yako hiyo
tumejitolea kama taifa sasa kutumia dola milioni 10 kuharakisha ile mkataba ambayo tayari tumeweka sahihi kati ya Kenya na Somalia na UNHCR kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu tuwe tumefunga hizo kamp, na kwa taratibu tuwe tumewarudisha hawa ndugu zetu warudi kule Somalia. Na nchi ya Somalia yenyewe tulipeleka ujumbe siku 3 zilizopita, na serikali ya kule iko tayari kuwapokea Wasomali hawa ambao wako katika kampi ya Dadaab ili waweze kushiriki katika kujenga nchi yao.
Mheshimiwa, naam, Mheshimiwa Ruto, umezungumzia swala la ugaidi na unahisi labda mkiwahamisha mkawarejesha Somalia basi ugaidi utakuwa haumo, kwani hawawezi kuvuka mipaka?
Ndio. No, kuwapeleka kule Somalia ni kwamba hawatakuwa wanaketi kwenye kampi bila ya kazi yoyote ya kufanya. Wakiwa kule Somalia watakuwa nyumbani, watakuwa wanashiriki katika kujenga taifa lao, na hawatakuwa na haja ya kuketi kwenye kamp, kwa sababu katika kuketi kwenye kamp hizi bila ya kazi yoyote ya kufanya ndio wanakuwa tayari kwa wale magaidi kuwafanyia ile radicalization na kuhakikisha kwamba wanajumuika katika hali ya kuleta shida na ugaidi katika taifa letu na katika Horn of Africa.
Ni naibu rais wa Kenya William Ruto. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Watu wengi wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa kutokana na milipuko kadhaa ya mabomu katika maeneo yanayodhibitiwa na serikali nchini Syria. Kituo kimoja cha basi na hospitali ni miongoni mwa maeneo katika miji ya Tartus na Jableh iliyo kaskazini magharibi mwa Syria. Wakati wote wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, miji hiyo miwili huchukuliwa kuwa ni yenye utulivu. Rais Barack Obama amesema Marekani imeondoa marufuku ya kuuza silaha kwa serikali ya Vietnam. Wakati wa ziara yake ya kwanza katika nchi ya kikomunisti, Bwana Obama amesema kuondolewa marufuku hiyo ya muda mrefu kunamaliza masalia yaliyopo ya vita baridi. Hata hivyo, amesema mauzo yoyote lazima yatimize mahitaji ya haki za binadamu. Kiongozi wa zamani wa chama cha Green Party nchini Austria, Alexander Van der Bellen, ameshinda uchaguzi wa urais. Mpinzani wake pekee Norbert Hofer, mgombea wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia, amekubali matokeo hayo. Bwana Van der Bellen amepata kura asilimia 50.3, asilimia 0.6 zaidi ya Bwana Hofer ambaye alikuwa akijaribu kutaka kuwa kiongozi wa kwanza muungano wa Ulaya kutoka chama cha siasa kali za mrengo wa kulia. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Taarifa kutoka Kenya zinasema takriban watu watatu wameuawa baada ya maandamano ya upinzani kuingia wiki ya 4 wakiwatuhumu maafisa wa tume ya uchaguzi kwa upendeleo. Haki mara nyingi inakuwa ngumu kupatikana katika serikali ya mpito, na katika mataifa yaliyofanya mageuzi kama vile Tunisia na Misri ni hatua chache sana zilizopigwa. Lakini mwaka 2013 Tunisia iliidhinisha sheria ya mpito ya haki inayoaminiwa kuwa ya kipekee duniani. Sheria hii imewezesha kuundwa kwa tume ya haki na uchunguzi wa maelfu ya matukio ya ukiukaji wa haki za binadamu vya zaidi ya miaka 60 iliyopita. Angela Ngendo anaripoti zaidi.
Sayeda Seifi amehifadhi kila ukumbusho wa siku mtoto wake alifariki.
خلاص خلاص معلش.
Kitanda kilichobeba maiti ya mtoto wake na sanduku lake lililoshika damu. Mnamo mwaka 2011, Shukri mwenye umri wa miaka 19 aliuawa kwa kupigwa risasi katika maandamano ya kupinga serikali. Familia yake ni mojawapo ya maelfu nyingine zilizowasilisha kesi kwa Tume ya Taifa ya Ukweli na Maridhiano. Wanataka kulipwa fidia, lakini hawatarajii haki kutendeka.
ما تصورش واحد يقتل لك ولدك واللي يقتل الراجل ويبدا يدور قدامك، ما يمسكوهمش وما يتقالوش.
Hebu tafakari vile utakavyohisi kumwona mtu aliyemuua mwanayo au mume wako yuwatembea huru tu mbele yako kila siku.
احنا في تونسنا لا، احنا في تونس بنتي لو كان حشاك على سيجارة وزطله حتى يلقوه متكيف
Hawamkamati wala kumfungulia mashtaka. Nchini Tunisia, wakimkamata mtu anavuta bangi watamfunga jela mara moja, lakini hawezi kumkamata muuaji.
ويعدوه حبس، اما اللي يقتل روح لا.
Mapinduzi yaliyokomesha utawala wa kidikteta nchini Tunisia yaliwezesha watu kote nchini Tunisia kudhihirisha ukatili waliofanyiwa na kudai kufidiwa. Walitaka haki sio tu kwa waandamanaji wa mwaka 2011 bali kesi za nyuma hadi mwaka wa 55. Hapa ni Nefza, kijiji kilichoko kaskazini mashariki karibu na mpaka wa Algeria. Tumekutana na Hakim, mmoja wa wafungwa wa kisiasa kutoka kwa chama cha msimamo wa kadri cha Ennahda ambacho kilikuwa kimepigwa marufuku.
بناء على الناس تتحاكم
Nataka kuwaona mahakamani wakijibu mashtaka ya wote waliowatesa.
وزبر الظهر بطبيعة الحال. هذا معناها واحد من يخدم في الأمن ورقوه كان رئيس فرقة ولا رئيس إقليم كامل.
Aliyenitesa yupo mjini Tunis hadi leo na bado anafanya kazi katika huduma ya usalama.
Wengi wameweka matumaini yao kwa tume ya maridhiano kuwapa haki yao. Mateso yalifanywa sana kwa miongo mingi nchini Tunisia, na sasa huenda waathiriwa wakaweza kupata kutulia baada ya haki kutolewa.
This reconciliation is very, very important because we can't establish a democratic state without trusting are deciding and governing the state.
Haya maridhiano ni muhimu sana kwa sababu hatuwezi kuunda utawala wa kidemokrasia bila kuwa na imani kwa wafanya maamuzi ya serikali na kusimamia.
Kwa wengi kama vile Sayeda, haki itaanzia pale watakapoambiwa nani alihusika na kifo cha mwanawe.
Nguo za mitindo kwa ajili ya wanawake wa Kiislamu zimekuwa na soko kubwa sana duniani kote. Nchini Ufaransa kumezuka ugomvi na mjadala mkubwa baada ya waziri wa masuala ya haki za wanawake kuzishambulia kampuni na wanaoshona nguo za mitindo zinazolenga soko la Kiislamu. Amesema wanawake wanaovaa nguo kama hizo ni kama watumwa. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Iman na Lami amestawi na biashara yao Barsha, Ni ya mitindo ya nguo kwa ajili ya wanawake wa Kiislamu nchini Ufaransa. Hapa wako na mbunifu wao wa mitindo wakiandaa vazi jipya, ni buibui kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokaribia. Barsha ni biashara yao hiyo ya mavazi, inalenga kujumuisha mitindo ya Paris, ile mitindo ya hali ya kisasa kabisa, na wakati huo huo kufuata matakwa ya dini. Unaweza kufikiria, ala, Ufaransa nchi ambayo ni shina na mizizi hasa ya mitindo na pia ni nyumbani kwa Waislamu milioni 6, hivyo itakuwa ni jambo la kawaida tu kufuata urembo na haiba ya nchini humo. Lakini wapi, si hivyo kabisa. Barsha ni moja ya biashara chache ya aina yake nchini humo. Hii ni kwa sababu kanuni za nchi zinakataza dini kuingilia katika maisha ya kila siku. Lakini inategemea ni watu wangapi na watu gani wanahisi hivyo. Wakati biashara ya kubwa kubwa za kimataifa ya mitindo zikilenga soko la Kiislamu lenye faida kubwa, watu wamekuwa wakisema vazi hilo la heshima ni hatua ya kurejea nyuma na sio kusonga mbele. Yaani imekuwa kama ni ishara ya mwanamke kuwa mtiifu na jambo haliendani na mawazo ya Ufaransa.
There's something paradoxical to me and a bit disturbing about that notion of Islamic fashion.
Kwangu mimi naona kama ni kinyume na kidogo inanivuruga kuhusu mtindo wa Kiislamu.
Why? Because Islam is a religion.
Kwa nini?
So what are religions to feminists like me?
Kwa sababu Islam ni dini, lakini dini ni nini kwa mwanaharakati kama mimi?
They are organizations that are created by men, organized by men, led by men, and that are trying to impose on women a certain behavior that's considered appropriate or modest, as they put it.
Ni mashirika yaliyoundwa na wanaume, yamepangwa na wanaume na yanaendeshwa na wanaume. Halafu wanajaribu kuwalazimisha wanawake kuwa na tabia fulani ambayo wanaume hao wanahisi kuwa ni sahihi na ya kawaida.
Hoja kama hizo zinawaudhi sana kina dada hawa.
It's the fact that they want everyone to be the same, and you have this norm.
Ukweli ni kwamba wao wanataka kila mtu kuwa sawa.
And if you don't comply with this rule, if you don't fit, if you don't fit in this.
Ufuate kawaida, kama hukufuata wanavyotaka wao, basi unasukumwa kando, unatengwa kabisa.
Mjadala hapa ni kwa nini wanawake wa Kiislamu wa Ufaransa wasifuate tu mitindo na urembo tu wa Ufaransa kama watu wote? Kwa nini mitindo huo na urembo ufuate dini? Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Sasa ni habari za michezo. Louis van Gaal amefukuzwa kazi Manchester United licha kunyakua kombe la FA mwishoni mwa wiki. Meneja wa zamani wa Chelsea Jose Mourinho anatarajiwa kutajwa kama meneja mpya wa United. Van Gaal alisaini mkataba miaka 3 lakini anaondoka baada ya miaka 2 tu. Alimaliza nafasi ya 4 katika msimu wake wa kwanza, lakini amemaliza katika nafasi ya 5 msimu huu na kushindwa kufuzu kucheza klabu bingwa Ulaya msimu ujao. Jose Mourinho anatarajiwa kutangazwa kesho. Hatma ya kocha msaidizi Ryan Giggs bado haijulikani. Je, kuondoka kwa Van Gaal na uwezekano wa kuja kwa Mourinho kuna maana gani? Kujibu maswali haya naungana sasa na mtangazaji wa BBC Ulimwengu wa Soka Said Thani. Karibu sana Said.
Asante sana.
Van Gaal jana tu ameshinda kombe la FA lakini leo kafukuzwa.
Kwa kweli ni jambo la kushangaza sana kwa watu wengi, hasa wachambuzi wa mpira kama sisi tumeshangaa sana, japokuwa wapenzi wa timu ya Manchester United walitaraji au walikuwa wakitaka kwamba afukuzwe Van Gaal kutokana na staili yake ya mpira alikuwa akicheza. Vile vile mimi ninavyoona ni kwamba hajafanyiwa haki Van Gaal kwa sababu amechukua kombe la FA kama walivyosema, ambalo alikuwa halijachukuliwa kwa miaka 12, na vile vile tangia aondoke Sir Alex Ferguson miaka 3 imepita hawajachukua ubingwa wowote. Kwa hiyo wamechukua ubingwa huo wa FA lakini bado wameondoshwa. Ni jambo la kushangaza sana.
Tukizungumzia mtindo wa ufundishaji wa Mourinho, kumekuwa na mjadala, wengine wanasema anafaa, wanamkubali, wengine hawamkubali. Unahisi atabadilika akienda Old Trafford?
Kwa kweli sidhani kama atabadilika. Staili ya ufundishaji wa Van Gaal na Jose Mourinho nadhani iko sawa. Wao wana jukumu lao kubwa ni ukabaji. Ukabaji ndio kitu ambacho wanakipa kipaumbele zaidi kuliko kitu chengine chochote. Kwa hiyo ufundishaji wa Van Gaal na Mourinho nadhani ni sawa, kitu ambacho wapenzi wa Manchester United walichokikimbia kwa Van Gaal kwamba uchezaji wake si wa kushambulia na vitu kama hivyo, nadhani wanaweza wakavipata kwa Mourinho vile vile, lakini jambo kubwa wanalipata kwa Mourinho kitu kingine ni makombe. Mourinho anakuwa analeta makombe sana kwa timu.
Kwa haraka haraka, inawezekana Man U labda wanamtaka Mourinho kwa sababu Nyumba jirani yuko Pep Guardiola.
Kwa kweli inawezekana hilo. Lakini nadhani uwezo wake na uzoefu wake wa kuchukua makombe katika kila ligi ambayo amekwenda, nadhani ni kubwa zaidi kuliko hilo la kuwepo Guardiola katika upande wa jirani.
Shukran sana. Ni Said Thani huyo mtangazaji wa BBC Ulimwengu wa Soka. Barcelona wameshinda kombe la pili kwa mwaka pili mfululizo kwa kunyakua kombe la mfalme Copa del Rey baada ya kushinda ligi kuu wiki iliyopita. Barca wameichapa Sevilla mabao 2-0 katika muda wa zaidi jijini Madrid wa ziada. Wasiwasi ulikumba Barcelona wakati Javier Mascherano alipoonyeshwa kadi nyekundu katika kipindi cha kwanza. Vile vile mpachika mabao wao Luis Suarez naye alitoka akichechemea baada ya half time kwa jeraha la msuli wa paja. Hata hivyo, mchezo ulibadilika wakati Ever Banega wa Sevilla naye alipoonyeshwa kadi nyekundu katika dakika ya 90, mchezo ukiwa bado draw ya 0-0. Jordi Alba aliandika bao la kwanza. Sevilla walimaliza wachezaji 9 baada ya Daniel Carrico naye kupewa umeme. Neymar alihakikishia ushindi Barca kwa kufunga bao la pili. Michuano ya kwanza kabisa ya Diamond League kufanyika barani Afrika imetajwa kufanikiwa sana. Michuano hiyo imefanyika jijini Rabat, Morocco. Almaz Ayana wa Ethiopia almanusra avunje rekodi ya dunia ya mita 5000 iliyowekwa na Tirunesh Dibaba miaka 10 iliyopita. Ameikosa kwa sekunde 5 tu, amesema upepo ulimzuia. Kwingineko, Caster Semenya aliendeleza ubabe wake kwa kuweka muda wa kasi wa dunia mwaka huu kwa kumaliza chini kidogo ya dakika 1 na sekunde 57 katika mbio za mita 800. Na hapo basi ndio mwisho wa habari za michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni masuala hayo hayo ya soka. Amiri Nyaki wa Tanga yanasema Van Gaal alikuwa na mipango ya muda mrefu na ndio maana aliwapa sana nafasi madogo na walishaanza kuonekana. Sasa ngoja Mo akawavuruge, atajenga kikosi cha misimu miwili, atabeba kombe, halafu atasema timu haitakuwa na mbele wala nyuma. Mabel Atieno wa Kenya yanasema simpendi Jose, alipokuwa Blues hakufanya juhudi yoyote. United tutatoka namba 1 hadi 5. Afadhali tungemwacha LVG abaki Man U. Mimi ni shabiki wa United, anasema. Abdul Mata yeye anasema ha, ha, ha. Tangu aondoke Ferguson Man U kazi itakuwa hiyo tu. Hata Mo akija ndio yale yale, babu kaondoka na mizimu yake. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.